Bwana uitoe nini? Roho yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba mimi si bora sana kuliko baba zangu waliofanya nini?
Uliopita.
Walionitangulia. Ni mtumishi wa Mungu kama ambavyo mimi na wewe tunamtumikia Mungu. Tuna bidii katika kufanya kazi ya Mungu na ndivyo inavyotupasa. Mwambie jirani yako wewe una bidii katika kazi ya Mungu.
Wewe unabidi utende kazi ya Mungu.
Usiache. Bwana asifiwe. Lakini katika bidii hiyo aliyokuwa nayo, alipokimbia akaenda chini ya mleteni, ameketi, anaanza kumwambia Mungu, yatosha. Ni heri ili hala na njaa. Ni heri roho yangu itolewe. Sijui kwa upande wako wewe unapomtumikia Mungu ama katika maisha haya, ziko shida ambazo zinakuzonga. Muda mwingine watu wanasema kwamba ukiokoka huwa ni slow, tena ile gentle yako. Bwana asifiwe. Lakini je, ni kweli? Wewe si shuhuda wa maisha ya roho jinsi yalivyo? Kuna wakati kuna milima, si ndio? Atukuzwe Yesu kwa sababu hata katika milima, kwa kuwa tumemtumainia Kristo Yesu, bado anatuvusha. Bwana asifiwe. Kwa shida si kwamba kuna milima, lakini tunaye awezaye kuivunja hiyo milima.